Ujambo mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya SI News TZ. Na hii leo nakwenda kukuchambulia kwa ufupi kwamba ni namna gani vita ya Urusi na Ukraine iliweza kuanza. Na wengi tuliona vita hii ikianza na namna tulivyotegemea ni tofauti na mambo yalivyokwenda. Kabla ya yote, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia yetu. Wakati vita hii inaanza, ilikuwa ni kama vita haitoanza vile, yani ilikuwa ni kama historia vile, na wengi wetu tulidhani kwamba ingeishia tu kuwa vitisho, labda kutishana kama tulivyozoea. Kwa mfano tukiangalia katika migogoro ya Iran na Marekani kama ilivyokuwa hapo awali, ni kwamba baada ya Marekani kuweza kumua yule kamanda wa operesheni za nje wa Iran Qasem Soleimani, na Iran iliweza kulipa kisasi kwa kushambulia kambi ya Marekani huko Iraq, na ilionekana kwamba Marekani ingeweza kujibu, na namna ilivyoonekana kwamba ingeweza kujibu kwa sababu rais wa Marekani Donald Trump alisema kwamba lazima alipe, lakini haikuwa hivyo. Na wakati Urusi inasogeza vikosi vyake katika mipaka yake na Ukraine, ni kwamba ilionekana ni kama vitisho tu, kwa sababu Marekani ilitoa taarifa zake kwamba Urusi ingeishambulia Ukraine, lakini Urusi ilikanusha na kusema kwamba inafanya tu roteka za kijeshi na kulinda mipaka yake, lakini hali ilivyokuwa ni tofauti. Tarehe 24 Februari Urusi ikaweza kuivamia Ukraine, na wakati Urusi inaivamia Ukraine, kulingana na NATO kama ilivyo kwa desturi yake kwamba mshirika wake akivamiwa ni kwamba wote wanaingia katika vita, wanaweza kumshambulia yule aliyeshambulia mshirika wake. Kwa hiyo wengi tulitegemea kwamba kutokana na vile ambavyo Marekani alikuwa na ukaribu fulani na ushawishi kwa Ukraine, ni kwamba tulitegemea kwamba baada ya vita ile kuanza Marekani angeingia kumsaidia Ukraine, na baada ya Marekani kumsaidia Ukraine, wengi tulitegemea kwamba kutokana na vile vita kwamba ingekuwa ni vita baina ya Marekani na Urusi, kwa hiyo washirika wengine wa NATO pia wangehusika katika vita ile, kwa sababu ndivyo ilivyo desturi ya NATO kwamba mshirika mmoja akivamiwa au akishambuliwa lazima na washirika wengine wahusika katika vita ile. Kwa hiyo Marekani, tofauti na tulivyotegemea, ni kwamba aliweza kujizuia kuweza kuingia kujihusisha moja kwa moja kwenye vita ile. Na wakati huo ukiangalia katika vita ile ni kwamba moja kati ya vyanzo vya vita ile kuwepo ni Marekani. Na ukifuatilia kwa undani zaidi katika video itakayofuata nitakuweza kuelezea chanzo cha vita, ni kwa nini wanapigana na ni kwa nini Putin ameamua kuvamia Ukraine. Hiyo tutaweza kulijua. Lakini moja kati ya mambo mengine pia ambayo tuliyatarajia ni kwamba iwapo Marekani angeweza kuingia katika vita, na maana tulitarajia kuona nchi nyingine kama Korea Kaskazini, tulitarajia kuona nchi kama China pia wakiweza kuhusika katika vita pamoja na Iran, kwa sababu mtazamo wa vita hile tulikuwa tunaitazama kuwa hii vita ingeweza kuwa vita ya tatu ya dunia, kwa sababu kama ile vita ya kwanza ya dunia ilivyoanza ilikuwa ni kutokana na zile alliances zilizokuwepo, kwamba kulikuwa na zile kuna Triple Alliance na kuna Triple Entente, kama ilivyokuwa kwamba Triple Alliance ikiwa ni pamoja na Ujerumani na washirika wake, na huku ile Triple Entente ikiwa ni chini ya Uingereza pamoja na washirika wake, kwamba mshirika mmoja aliweza kuvamiwa na mwingine wakaweza kujibu na zile alliance zote zikawa zimehusika katika ile vita. Kwa hiyo tulitegemea hivyo hivyo pia hata katika vita hii ya Ukraine kwamba Marekani angeingia na hivyo basi kupelekea wale washirika wengine wa Urusi kuweza kuanza kushiriki na wenyewe katika vita ile, na jambo ambalo lingeweza kuwapelekea pia washirika wengine wa NATO kuweza kuhusika katika vita ile. Jambo hilo liliweza kuwa tofauti kwamba Marekani hakuweza kuingia katika vita, lakini pia NATO hakuweza kujumuishwa katika vita. Ni kwamba hata kama wanahusika ni kwa mchango tu wa silaha, sio katika vita moja kwa moja. Unafikiri madhara gani yangeweza kujitokeza ikiwa wangeweza kuhusika katika vita ile? Ni kwamba ikiwa Marekani angeingia katika vita, ina maana ile vita ingekuwa ni kubwa na hali ya kiuchumi ingeweza kudorora duniani, kwa sababu ina maana ni vita ambayo ingehusisha mataifa mengi zaidi, unaona. Kwa hiyo kama ingehusisha mataifa mengi zaidi, na maana tungeshuhudia moja kati ya vitu pia ni pamoja na sarafu ya euro kushuka, tungeweza kushuhudia pia labda soko la dunia vitu tofauti tofauti kuweza kuweza kupanda bei, kwa mfano ikiwa ni pamoja na mafuta. Kwa mfano kama ingeweza kuhusika Marekani, na maana Irani pia ingehusika, na ikumbuke kuwa Irani pia ina mlango mkuu wa bahari ambao unapitisha mafuta. Kwa hiyo tungeweza kushuhudia uhaba wa mafuta duniani na hivyo kupelekea kupanda zaidi kwa bei ya mafuta. Kwa hiyo hali ingeweza kuwa ngumu. Kwa hiyo hali tulivyoitegemea ni tofauti na ilivyokuwa, lakini tunaweza kuangalia kwamba mwisho wake utakuwaje, tutaweza kuona. Lakini kiufupi ni kwamba vita hii bado ni nzito, kwa sababu hakuna ambaye yuko tayari kushindwa. Na unafikiri ni kwa nini Putin hataki kumwachia Ukraine? Kwa nini anaendelea kuvamia Ukraine? Na unafikiri ni kwa nini Ukraine pia hataki kuweza pia kurudi nyuma kwa msimamo wake? Nadhani yote hayo tutaweza kuiangalia. Video inayofuata nitaweza kukueleza ni sababu gani zilipelekea vita hii na ni kwa nini na tutarajie nini.